Hawa binti yangu, siwezi kukulaumu sana kwa sababu najua mapenzi yana nguvu. Tena yana nguvu sana. Yanaweza kukupelekea ukafanya vitendo au maamuzi ambayo haujawahi kuyafanya katika maisha yako yote.
Baba, naomba unisamehe sana. Tayari najua Abby ni wa Suzi, lakini moyo wangu ulikuwa mgumu kukubaliana na hili. Nilihisi kama nadhulumiwa haki yangu. Niliishi na kinyongo, nikasahau kwa mapenzi huwa hayalazimishwi.
Nafurahi kama umeligundua hilo. Siku zote moyo wa binadamu hauwezi kulazimisha. Kama fungu lako lipo, lipo tu. Amini, alichokupangia Mungu kitakuja tu katika maisha yako.
Sawa baba, samahani kwa mara nyingine kwa sababu nimekupa pressure mno.
Bila samahani. Mimi ni wajibu wangu kukuonya pale ambapo unapokosea. Ila tu kumbuka dadako umemkosea. Ukitoka hapa inabidi ukamwombe samahani na mmalize tofauti zenu zote.
Sawa, nitafanya hivyo.
Vizuri.
Switch of love, switch ya mapenzi, mimi na wewe, hey, tupendane.
Hebu nyamaza kipenzi changu. Utaendelea kulia hivi mpaka saa ngapi sasa?
Abby, vitu vingine vinatia hasira. Nilijaribu kuwa mwelewa na kutumia busara ili mradi akubaliane na hali. Sijui kwa nini kawa mgumu kuelewa.
Usijali. Kwa bahati nzuri baba ameshaliingilia kati hili. Natumaini Hawa atajirudi kama alivyokuwa hapo awali.
Sijui, ila najikuta namchukia Hawa. Sitaki kumuona kabisa, hata kama ni ndugu yangu.
Tulia kipenzi changu, kila kitu kitakaa sawa.
Daniel, upo wapi? Mbona hupatikani? Umepatwa na nini? Au yupo kwa Eliza? Hapana, hapana, haiwezekani.
Mpenzi, unaonaje kama tukiendelea kuishi hivi kipenzi changu?
Hiki unachokifanya kitakugharimu, tena sio kidogo.
Unahisi yule mwanamke polisi atagundua kuwa uko hapa? Nitahakikisha atakutafuta daa nzima bila kukupata.
Unacheza na mwanamke wangu. Nakupa masaa 24. Lazima atanipata tu.
Sawa, tutaona.
Vipi, unajisikiaje kwa sasa?
Baada ya kula chakula chako najisikia poa. Mbona madogo hajarudi?
Sijui kuna issue gani, ila watarudi tu, na kwa bahati nzuri wanasoma shule moja, hivyo hakuna shida. Umefuata nini?
Samahani kwa usumbufu. Najua hatuna mahusiano mazuri, ila nilikuwa naomba niongee na wewe pamoja na Suzi kama hutojali.
Suzi hayupo sawa kwa sasa, labda urudi siku nyingine.
Sawa. Nilikuja hapa kwa lengo la kuomba msamaha na niwaahidi haitojirudia kwa chochote kile na sitowasumbua tena.
Ni vizuri kama umelijua hilo. Nyinyi ni ndugu wawili, hivyo si vyema kuwa na uadui kati yenu. Suzi akiwa sawa, atakuja nyumbani kwenu ili mradi muongee, mmalize tofauti zenu.
Asante kwa kunipa nafasi.
Sawa, usijali. Karibu tena. Umemsikia Hawa? Nahisi amebadilika.
Sio kumwamini yule. Tuachane nayo. Leo nataka unihadisie hadithi nzuri kabla sijalala.
Usijali, nitakuhadisia hadithi ambayo niliiandika kwa muda mrefu sana. Jina la hiyo hadithi inaitwa Switch of Love.
Switch of love.
Basi mimi naisubiri.
Anza kutega sikio.
Tupendane, natamani ningekuthamini, Hisia za penzi lako zinanitesa mimi, kwa upole wako, ucheshi wako unanifariji.
Coming. Ah. Mzee wa misimbazi miwili.
Yeah.
Welcome for home my friend.
Thank you, thank you, thank you. Mwalimu wangu, nimekuja kufanya kile ulichonifundisha juzi.
Oh, is you are my gift?
Yeah.
Ah, safi sana. Unajua hizo gift watu wengi TikTok huwa wanazitumia kwa ajili ya kuwapata wachumba. Ndio maana utakuta mwanamke anatumiwa simba na jamani, ametumiwa simba na gift yako. Unakuta mwanamke amekuja ametumiwa maana gani? Oh, maana gani? Kuna zile nyingine TikTok zile zinatumwa TikTok University sijui. Gift ni kitu kizuri sana kaka.
Yeah, for sure. Na if you can do it. So I supposed to do it. That's why
Naam.
I bring this to her.
Ah. Umepigaje hapo?
Hatari sana.
Vipi? Mbona mgeni kaishia getini?
Huyu ni rafiki yangu, kwa hiyo ni lazima tuongee mawili matatu kisha nikaribishe ndani.
Okay, karibu.
Hata hivyo mimi sio mkaaji, nimepita tu hapa kukuletea zawadi.
Zawadi tena?
Yeah. My friend, see you next time.
Okay, I'm next time see you. Unajua madam, huyu kijana yupo simple sana. Kila muda anacheka tu. Yaani kama anaangalia katuni. Na sasa hivi ukipata mwanaume kama huyu mwenye diploma pamoja na degree, alafu yupo single, ni wachache sana. Never. Na huyu jamaa cha kwanza anaonekana apendi masuala ya wanawake wanawake. Ye muda mwingi anawaza elimu. Na hapo jinsi alivyo anaonekana atafuta mwanamke mmoja tu akutulia naye.
Wewe naye, yaani ukiamua kumpamba mtu hapa mpaka kuna kucha.
Amna madamu, mimi unajua nimesomea tena mambo ya MC na mambo ya upambaji. Kwa hiyo kupamba pamba watu kawaida yangu. Au na wewe nikupambe madamu. Hizo kope leo zimenyoka kama barabara mwendo kasi.
Haya bwana.
Mikope mirefu kama kucha za majini. Afu anajikuta peace kweli huyo. Watoto wa chuo bwana. Unakuta pale kapata bumu, kaenda kusuka saluni. Kesho anapiga simu, baba hela zimeisha. Shenzi.
Wasomi nawaona. Habari zenu?
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba. Nilikuwa na mazungumzo na mwenzio. Unaweza kutupisha mara moja? Dakika mbili tu.
Unasemaje?
Tangulia, nakuja.
Naona umekuwa. Sikutegemea kabisa kama utanipa nafasi ya kuzungumza mimi na wewe. Tena faragha.
Sema shida yako.
Naenda kazini, ila nimekuletea simu ndogo hapa.
Kuna line. Tutawasiliana baadaye.
Sawa.
Dogo, umeanza kuingia katika mstari wa ikweta. Hii ndio njia panda ya mapenzi.
Dada, shikamoo.
Malaba, vipi? Mbona upo peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Tumekutana na Dr. Tashi njiani. Ameomba kuongea na Fina, hivyo nimewaacha huko.
Dr. Tashi? Tangia lini wameanza ukaribu wa kuzungumza pamoja?
Hata sijui vipi kaka yuko wapi?
Ameenda kwa mwanasheria. Pia atapitia dukani kwake kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya wafanyakazi wake.
Oh. Sawa, mimi nipo chumbani, nitamsubiri Fina aje tule wote.
Sawa. Akija nitakushtua. Tashi anaongea nini na mtoto? Mbona napata hisia mbaya juu ya hili?
Nakumbuka unapenda sana rangi ya blue. Ndio maana nimeamua kukuchukulia hili shati. Vipi? Sijui hii suruali itakutosha.
Sasa hivi napenda rangi ya kijeshi kwa sababu mke wangu ni kamanda. Hiyo blue ilikuwa zilipendwa.
Hivi unajifanya unampenda sana huyu mwanamke? Mbona nimemzidi kila kitu? Si uzuri, elimu na vingine vingi.
Yule amekuzidi kila kitu, hata hivyo vitaja. She's beautiful, intelligent, smart, genius. She's everything.
Shut up!
Nakuja.
Daniel! Daniel!
She's here. Nilikwambia ndani ya masaa 24 lazima nipate. Huyo ndio mwanamke wangu. She's a superwoman.